Marehemu ametajwa kuwa ni Sofia Damian, miaka 38. Huyu ni mkazi wa Mbeli, na kwamba tukio hili limetokea kijiji cha Mbigili, kata ya Partimbo, wilayani Kiteto, na kwamba kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hili wamesema marehemu pamoja na majeruhi wengine watatu walikuwa kwenye pikipiki wakielekea katika hospitali ya wilaya ya Kiteto. EATV tumezungumza na mashuhuda wa ajali hii.
Ajali baada ya bodaboda aliyokuwa amebeba hao watu wawili wakiwa wanaelekea kliniki, na hiyo gari ilikuwa ni ya TANESCO. Tulivyoenda kuangalia wagonjwa tumekuta kweli yule mama mmoja alikuwa ni mjamzito na mwingine ndio huyo ambaye kafariki, yupo tayari mochwari sasa hivi. Na tayari huyo marehemu kaacha mtoto ambaye ana mwaka mmoja. Huyu mgonjwa aliyebakia ambaye ndo mjamzito, sasa hivi taarifa zilizopatikana ni kwamba amepewa rufaa kwenda Dodoma.
Gari iliyowagonga ni gari ya TANESCO, ila kiuhalisia ni sielewi kwamba ilikuwa inaenda wapi, isipokuwa wao walikuwa wanatoka shambani wanakuja kliniki. Kwa wakati wanatoka barabara ndogo wanaingia barabara kubwa, ndipo walipopata na hiyo ajali.
Katika hatua hiyo pia tumezungumza na ndugu wa karibu wa marehemu ambaye pia ni wifi yake, na hapa anasema.
Aliyefariki ni wifi yangu, na pia walikuwa wanatoka shambani kuja kliniki ambapo ni Njutaa. Walipofika mahali hapo Mbigili, kuna sehemu moja wanapaita kiwanda cha maandazi, wakapatiwa ajali pale, gari la TANESCO likawagonga. Ndio hivyo wifi akafariki pale pale, na huyu mama mjamzito naye pia hali yake sio nzuri, inatakiwa apelekwe Dodoma, na pia na mtoto naye bado hayuko sawa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mbigili Omari amesema tukio hili limetokea saa 5 asubuhi, huku kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara akitaja gari lililopata ajali hiyo kuwa lina namba za usajili T250 EDN aina ya Fuso mali ya mradi wa REA likiendeshwa na mtu mmoja aitwaye Tumaini Layuni miaka 25. Amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa pikipiki kushindwa kuchukua tahadhari wakati akiingia barabara kubwa, na mtuhumiwa ambaye ni dereva huyo pikipiki yuko chini ya ulinzi kwa mahojiano zaidi. Hata hivyo, kamanda ametaja pikipiki hiyo kuwa ina namba za usajili T155 BXF aina ya Sanel G nyeusi iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Kulo Yohana. Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.